Kujaa, watu wakaokoka, watu wakamjua Yesu.
Amina.
Watu wanaoamini hivyo ndio wanaweka historia ya mabadiliko katika ulimwengu.
Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uangalie, na kuanzia wakati huo Mungu akaanza kumtumia Idahosa kwa viwango, akamwambia nenda Benin.
Amina.
Benin ndio kulikuwa na uchawi wakati huo Nigeria. Kama nenda Benin, ukifika utaamuru uchawi wote uishie. Ukiambiwa hivyo utasikia. Akaondoka akafika Benin, wakuu wa wachawi wakamjia, umekuja kufanya nini? Kazi yangu mwaijua. Akaanza kuomba na kutamka maneno. Kuanzia wakati huo makanisa yakafunguliwa Benin na kazi ya Mungu ikaendelea. Haleluya.
Amina.
Naomba unisikize vizuri sana. Kinaitwa imani. Kinachofanya watu washuhudiwe katika maisha yao ni imani. Kama makanisa bado makanisa ni mengi, sawa? Kama wahubiri ni wengi, lakini kuna kitu ambacho kinatafutwa.
Amina.
Ni nani wenye imani? Tena imani iliyo sahihi, imani ya ufalme wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati huo uchawi ulikuwa unatamba Nigeria, na nafikiri mnaelewa katika movie wanaoongoza katika movie ya uchawi ni Nigeria, si ndio? Na ndio walifanya hivyo serikali kutaka kuelimisha watu madhara ya uchawi. Unajua ilikuwa ni serikali ilikuwa inajaribu kufundisha watu madhara ya nini? Ya uchawi. Huyu ameloga, ameloga alafu amelogeka. Yaani walikuwa wanafundisha fundisha vitu vya namna ile. Na kwa sababu uchawi ulikuwa umeingia katika fahamu za Nigeria aina ye yote. Sasa ilibidi Mungu amtumie mtumishi wake kwa imani kuja kung'oa misingi ya uchawi katika nchi ya Nigeria.
Amina.
Unisikilize vizuri. Mungu anatakiwa akutumie kwenye eneo la imani. Namna unavyoamini Mungu, hata kizazi chako kiandike historia. Kiseme hakika katika familia yetu tuna mtu alikuwa hapa ameacha alama ya imani ya kweli. Amen. Na hao ndio watu wanakuwa imara.
Amina.
Wakati mwingine wakaandaa kikao cha wachawi wakuu Nigeria, Lagos Nigeria. Wakasema tunafanya vikao vya wachawi, lakini kikao kikuu kitafanyika Lagos Nigeria. Sikiliza kilichotokea na kufundisha habari za imani kwamba walio imara kwenye ufalme huu ni watu wenye imani.
Amina. Amina.
Ndani ya hilo jina hao ndio wanakuwa imara,
Amen.
na si kila mtu anaingia kwenye ufalme huu akawa imara. Amen.
Amen.
Sikiliza, akasikia hilo tangazo, wakapeleka kwenye, unajua kuna nchi ambazo hawaogopi, si ndio? Kama huko wanavyotangaza wale waganga wa kienyeji wana umoja wao siku hizi, si ndio? Wanasema si umoja wa machifu siku hizi umeanza tena. Vitu vya zamani vinarudi. Sasa ikatokea wakatangaza tangazo kwamba kutakuwa na kikao cha wachawi Nigeria, wakao wachawi wakuu, na kimeandikwa kwenye gazeti, kimeandikwa kila mahali, waandishi wa habari wanajua, nchi inajua, rais anajua, na wakaidhinisha kitakuwepo Nigeria, Lagos. Sikiliza nikwambie, mtu anayeweza kusimama imara kwenye ufalme huu ni mtu anayeliamini jina la Yesu na anajua kwamba hakuna kitu kinafanyika isipokuwa kwa jina hilo, isipokuwa kwa jina,
Amina. La Yesu.
ndio watu imara. Sikiliza, Idahosa aliposikia alikasirika. Unajua ni vizuri kukasirika pia wakati wa imani, lazima kuonyesha kwamba una Mungu. Nisikilize vizuri, akasema hivi, nimesikia mmesema kuna kikao kikuu cha wachawi Nigeria. Akajibiwa akaambiwa ndio. Akamwambia, akasema naomba nimuone rais wa nchi. Akatafuta mtandao akaenda akamwona rais. Maana unajua ukishaandikwa unafua wafu na ufua wafu, hata ukimwita rais anafanya nini? Hamjanielewa ninachokizungumzia. Ukisema unaua mende, unaua mende, hakuna rais anakuja. Samahani, sasa kama mtaki kuelewa ninasema nini? Ukisema naua mbu na mende, umeshasikia wanaitwa na rais hawa wanauza dawa ya mbu na mende hapa mtaani. Mende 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 mende. Umeshasikia wanaitwa kwa rais?
Amina.
Kufanya nini kwa Rais Samia Suluhu, mheshimiwa wa watu? Lazima waende kwa watu ambao wanasikika, kuna mitambo ya kiroho ya imani. Nasema ambaye Masonga anaimba anasema kwamba wenye misuli ya nini? Ya imani, misuli ya kiroho. Hao ndio wanaenda kwa rais.
Amina.
Na uelewe huwezi kwenda kwa rais mpaka umefikisha misuli ya kwenda kwa rais. Ndio ninazungumza hivyo kiroho. Hata kwenye ukoo huwezi kuonekana mpaka umefikisha misuli ya kuonekana kwenye ukoo huo. Yaani ili utokeze uonekane huyu ni mtumishi wa Mungu mpaka ufikishe misuli yake. Na ninakufundisha uamini jina la Yesu ili ufike huko. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wengine waliishia kwa waganga, lakini utapata kwa Yesu alafu unashinda. Mtihani unakuwa umeshinda, alafu anasema huyu ndio wa kwanza kwenye kitabu cha kumbukumbu cha ukoo wanaomjua Mungu wa kweli katika ukoo wa Hanzabe. Huyu ndio wa kwanza.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Idahosa akasema nataka nimuone rais. Rais akajitokeza, nasemaje Idahosa? Nataka uniitie waandishi wa habari wote.
Akasema kazi nyepesi, waandishi wa habari wote waje, alafu na wachawi wakuu waje na viongozi wao, nitaongea nao kwenye halaiki. Rais akasema mbona hiyo ni nyepesi tu, mimi ndio mwenye waandishi wa habari na wachawi wapo, wameshaingia, wamesha karibu wanaingia, wako kwenye mipaka tu wanasubiri filimbi ya Nebukadnezar ili waje wasujudie vitu vyao hapa Nigeria. Na unajua makao makuu ya uchawi ni Lagos, sawa, dunia nzima. Basi aliposikia rais akawaita, kila kitu kikafanyika, wakaweka halaiki na mazungumzo ya waandishi wa habari, wakaja wakakaa. Walipokaa akaonyesha wachawi ni moja, mbili, tatu, hao naona wamekaa hapa, sisi na waandishi wa habari. Alafu Idahosa akasema, na wakamuuliza Idahosa, sema ulichotaka kusema. Naomba unisikize vizuri. Unaonaje ukiambiwa hivyo? Umekuja kwenye ukoo, sema unataka kusema nini kwenye ukoo wetu? Sema. Alafu mzee mmoja, niangalie, akatikisa mkia hivi. So naanza kimbia. Wakichawi, akafanya huyo kwa sababu ametikisa tu hajaongea. Sasa Idahosa unajua alifanya nini? Haleluya.
Amina.
Walipokuja wakasimama wakakaa pale, wakakaa kila mtu akakaa, alafu akaambiwa sema unachotaka kusema. Akasema nimesikia na kikao cha wakuu wa wachawi Nigeria. Akamwambia ndiyo Idahosa, mheshimiwa mtumishi wa Mungu. Akasema nisikilizeni, kama mimi ni mtumishi wa nani? Mtumishi wa nani? Sio raia wa Tanzania. Mtumishi wa nani?
Amen.
Hamtafanya kikao cha wachawi Nigeria. Niambie, wakuu wa wachawi dunia nzima nawaambia hivyo. Lazima uwe vizuri. Lazima unaamini. Lazima unajua jina. Lazima unaamini jina, sio? Kwa sababu mchawi tu wa kijiji tu kidogo anakusumbua. Anakuvimbisha tumbo, unakuja unapumua hivi. Mchawi wa kijiji kidogo. Huyo ni taifa, mataifa yamekusanyika, anasema kikao kikuu hapa. Na tumetuma wale katibu mkuu, mwenyekiti na msaidizi wao wamekuja hapa kuendesha kikao. Alipomaliza kuzungumza akasema sasa sikilizeni, hamtafanya kikao. Wakamuuliza Idahosa, kwa njia ipi hakitafanyika kikao? Tuambie unafanyaje? Wanakuchokonoa ili utoe gesi iliyobaki kwenye chupa ya soda. Akasema hey, kama mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, hamtafanya kikao chochote cha wachawi katika nchi ya Nigeria nikiwa hai. Akasema una ujasiri gani? Imeandikwa. Akasema imeandikwa. Imeandikwa, nimejenga misingi yangu juu ya mwamba huu, na hakuna milango ya kuzimu itaweza kushinda. Wakamwambia utafanyaje? Nililofunga duniani limefungwa hapa, nikifunga hapa limefungwa hapa, limefunguliwa kule. Akamaliza kuongea, wakasema hatujaelewa bado. Akamwambia basi naomba ujitokeze kama wako wachawi hapa hapa hapa, si mlisema mmekuja nao hapa, ninaomba atokeze. Nimesema kabla hawajashuka anga la Nigeria, nitaua ndani ya dakika 40, sekunde 40 watakuwa wamekufa wote. Nimesema mimi hapa. Niulize swali. Kama una ujasiri kati ya hao, inabidi ujitokeze. Na hapo kulikuwa na mkuu wa wachawi, mwenyekiti na katibu wamekaa hapo kwenye kikao cha waandishi wa habari. Unajua walichokifanya? Mwenyekiti alikuwa wa kwanza. Akamwambia mwenzake, samahani, utamwambia nimeenda. Mngeshangilia, mngeshangilia, mngeshangilia. Hamjanielewa mpaka hapo. Utamwambia nimefanya nini? Nimeenda. Akaondoka. Mwenyekiti, msaidizi wake, utamwambia nimefanya nini?
Amen.
Akakimbia. Akabaki mtoa taarifa. Akamwambia haya, wewe uliyebaki tutatoa taarifa, hatupo. Unajua naye akasemaje? Mimi ndio nitoe taarifa, nife mbele yenu eti? Hakuna. Na yeye akafanya nini? Akabaki waandishi wa habari. Alafu alipoangalia akasema, where are they? Wako wapi hawa wachawi mliosema mlikuwa nao hapa? Akasema wameshaondoka. Kuanzia siku hiyo rais akatangaza kile kikatangaza kila mahali, wakasema Idahosa ameahirisha kikao cha wachawi Nigeria.
Amina.
Hii inaitwa imani. Bila imani huwezi kuandikwa kokote. Huandikwi. Ulokole haumfanyi mtu kuandikwa mahali popote, nakwambia. Na kuja kanisa la kiroho ya Kipentekoste au lolote haimfanyi mtu kuandikwa kwenye historia yoyote. Ndio maana walioandikwa anasema waliandikwa hawa wazee kwa sababu ya imani yao. Waliomsadiki Mungu.
Magazeti yakaandika Nigeria, Idahosa airisha vikao vya wachawi Nigeria. Idahosa airisha vikao vya wachawi Nigeria. Idahosa airisha vikao. Unaonaje kama ni wewe? Hebu jitaje, jitaje kidogo, jitaje, jitaje kidogo wewe. Jitaje na wewe. Nani? Sota. Mko rohoni. Tajeni majina yenu hapo. Nani?
Rehema.
I say wameogopa. Taja. Ameahirisha vikao vya wachawi. Na unajua hapa alikuwa hajafunga siku nyingi. Yeye aliamua kutumia imani tu. Akasema wakishuka hapa na wamaliza wote kwa sekunde 40 watakuwa wameisha wote. Na nchi hii hakutafanyika kikao cha wachawi nikiwepo cha aina hiyo. Afa akamaliza. Kuanzia wakati huo waganga wakaanza kuokoka, wachawi wakaanza kuongoka. Wakina Ike Uzoma hao. Ukisikia Ike Uzoma, kama umesikia kitabu cha Ike Uzoma, hao ni watu waliokoka baada walikuja kama Ike Uzoma alikuja kumkamata Idahosa. Alipofika kutaka kumuua, akaangalia alipokuwa amekaa Idahosa, akaona bahari ya damu ya Yesu, bahari imemzunguka, akashindwa kuingia. Idahosa akamuuliza, unafanya nini hapa? Umekuja kufanya nini? Idahosa nani Ike Uzoma akasema, nilitumwa nikuue, lakini naona umekaa kwenye bahari ya damu ya Yesu. Ungemshangilia Jehova, ungemshangilia Jehova. Na aliposema hivyo, anasema akamwambia, kijana, unapoteza muda wako, okoka. Anashangaa, mwereka, ukampiga hapo. Akaja, akainuliwa, akaokoka. Kuanzia wakati huo Ike Uzoma akaanza kuandika habari za Yesu wa Nazareth.
Amen.
Na alikuwa ni mkuu kati ya wachawi kipindi hicho. Alikuwa anaweza kumbadilisha mlokole akawa shetani kipindi hicho. Ukija tu umekaa vibaya na kubadilisha. Lakini yeye akaokoka kwa sababu alienda kukutana na mtu ambaye ana imani juu ya huyo Mungu anayeokoa. Narudia kusema ni vizuri uandike kwenye kitabu cha walio na imani, mtu aliye imara. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu imara ni watu ambao wanaliamini jina. They believe, wanaliamini jina. Wamelishika hilo jina. Haleluya.
Amen.
Twende kwa haraka. Ya tatu, kuamini kwamba hakuna kuanguka katika dhambi na utafika mbinguni bila shaka kwa msaada wa Bwana. Watu ambao ni imara kwenye imani hii ni wanaoamini kwamba hawataanguka. Watakuwa imara katika imani. Anaamini. Andika hilo jambo la msingi sana. Kama wewe unaamini kwamba utasimama kwenye imani na hautaweza kuanguka dhambini, utafika mbinguni bila shaka kwa msaada wa Bwana. Wewe ni mtu imara. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naambia watu siku moja, mimi huwa siumwi na sitaumwa, wakawa wanashangaa. Mtumishi unasema nini? Ni kweli mimi huwa siumwi na sitaumwa. Na siondoki duniani kwa kuumwa, nitaondoka duniani kumaliza kazi ya Bwana. Alafu kwa furaha na amani nitaenda mbinguni. Na jehanamu hainijui hata milele.
Amen.
Mbona mjasema amen? Kwa sababu mmesikia ni mimi.
Amen.
Ni mimi nimesema hivyo kwamba sitaumwa nikiwa katika maisha haya.
Amen.
Alafu mbinguni ninaenda direct. Jehanamu sijui. Na hainijui na haitawahi kunijua. Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaamini katika kutokuanguka. Ninaamini katika kusimama mpaka ile siku ya mwisho, siku ya parapanda.
Mwisho.
Ndivyo ninavyoamini mama.
Amen.
Sina mjadala na hilo. Kwa sababu ndivyo imenihitaji katika imani hii. Mtu anayeamini kwamba hataanguka, huyo ni mtu imara. Umenielewa? Yaani unaamini hutoanguka katika dhambi na hutaiacha njia hii mpaka ile siku ya mwisho.
Amen.
Hicho kitu kinamfanya mtu awe imara kuliko maombi yake mwenyewe. Ay, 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 ay. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnajua kuna watu wanakesha milimani wakiomba na kufunga, lakini watu dhaifu sana. Kesho anazini anaenda mlimani tena anaomba. Anazini kesho tena anaenda mlimani. Au anaenda kwa waganga tena anaenda mlimani tena. Yaani wanafanya vitu vyote lakini wanaenda kuomba. Kwa nini wanaomba alafu wanakuwa dhaifu? Shida sio kuomba kwao, namna walivyomwamini Mungu sio. Sio. Sio.
Amen.
Sio. Sio. Narudia. Mtu lazima aamini kwamba hataanguka katika dhambi. Mnajua dhambi ndio hutoa watu kwenye njia za Mungu, sawa? Alafu utafika mbinguni bila shaka kwa msaada wa Bwana. Nikupe mfano kabla sijasoma andiko, sawa? Basi nisome andiko alafu nikupe mfano. Waebrania 10:23. Waebrania 10:23. Nisome kwa haraka. Waebrania 10:23. Hebu soma hilo andiko linasema nini kwa haraka.
25.
10:23.
Tasoma. Nasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu,
Yes.
lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Amen. Mulishike sana lile ungamo la tumaini, kule kuungama kwamba Yesu ni Bwana. Niandike kitabu cha jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kule kuamini, anasema Msigeuke, msikenge kutoka kwenye hilo jambo mlilokiri mwanzoni.
Amina.
Ndio narudia hapo, maombi ya toba na rehema kwa ajili ya wokovu ni muhimu, sawa? Kwa sababu yanamtambulisha mtu mara ya kwanza kwamba anaokoka huyu.
Amina.
Ni muhimu. Usianze kusema kwamba ana maana kwamba hata maombi hayana haja. Hapana, ni ya muhimu sana. Lakini maombi hayo yakishafanyika, ukikiri jambo hilo, hautakiwi kuwa kinyume nalo hata siku moja. Na ndio maana ukiombea mtu unataka kuokoka akasema ndio, alafu akarudia maombi ya toba, alafu asije kanisani, fuatilia siku za mbele utaona atakavyoharibika. Ni kwa sababu kitu kinachofanyika ni uharibifu unaanza hapo hapo, kwa sababu ulikiri alafu umegeuka. Afadhali umwambie mtu sitaki maombi yako, au siwezi kurudia haya maombi. Unafumba mdomo wako, kwa sababu ukikiri unatakiwa usigeuke kinyume na kile kitu. Hebu niangalie hapa, nisikilize vizuri. Haleluya. Anasema lile ungamo lenu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, aliteswa, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka. Lile ungamo lenu haitakiwi kufanya nini? Kubadilika au kugeuka. Mwanze kuwa kinyume nalo. Haitakiwi. Kama mlivyoamini, shikeni hivyo hivyo. Na msadiki kwamba mbinguni ni kwenu nyumbani na mtaenda. Hao watu wanakuwa imara sana. Haleluya. Hao watu wanakuwa imara sana. Nikupe mfano, niangalie ninapoendelea. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Haji. Sawa? Ni Muislamu. Aliokoka, yuko Tanzania. Aliokoka akiwa nchi ya Somalia. Baada ya kuwa ameokoka, aliokoka akiwa msikitini. Baada ya kuokoka akiwa msikitini, akatafuta kuchinjwa, na walikuwa ndugu wawili wameokoka. Baada ya kuokoka alimshuhudia mwenzake kwa wawili wa kiume. Kwa sababu walikuwa wanakimbia kwa ajili ya kukimbia, kwa sababu baba yake alikuwa ni shehe huko Somalia. Katika hali ya kutaka kujificha, wakaenda maporini ili wao wanakula kule na kuishi kule ili kujiokoa na upanga wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wako porini, ghafla watu wakatuma porini, wakaambiwa kwenye pori hili ndio wamo, nendeni mkawakamate. Hivyo watu wakaanza kuingia maporini ili waweze kuwakamata, wawalete, wawachinje, maana kule ukipatikana unakatwa kichwa. Basi Adam Haji, jina lake ni hilo, Adam Haji. Ukitafuta mtandao utampata Adam Haji. Anasema alipokuwa wameenda wako porini, wakawa wanatafuta mahali ambapo mjini wanatupa ile takataka za chakula, makombo ya hotelini, ndio wanaenda kula chakula kutoka maporini, wanatafuta kama watu hawapo, wanaenda wanakula. Sasa ikafika muda wakiwa wametulia mahali, wakasikia kwenda haja. Sasa wameshakojoa hapo na hapo, papo pamejaa. Hivyo wakaona aende mbali kidogo, aende kukojoa ili arudi mahali wanakaa na ndugu yake kwenye pori hapo. Anasema alipoondoka kwenda, kumbe wale waliotumwa wamefika. Unisikilize ilivyokuwa tamu, lakini unielewe. Wamefika, huyu hakuwa anajua, wakamkamata. Adam Haji akaona, naye hakukimbia, akajificha tu aone watakachokifanya, maana huwa anasikia wanawachinja na anataka aone naye ndugu yake katika imani akichinjwa. Nataka nikufundishe kitu kuhusu kuto kugeuka. Haleluya. Nisikize vizuri. Kuto kugeuka kwa kile ulichokikiri. Kinachotuponza tunageuka. Tunasema kitu tunageuka. Unanielewa? Kigeugeu, kinyonga eti. Unasema hivi, umeenda hivi. Leo nimeokoka, leo sitaki. Leo sasa ndio nini sasa? Kama umeamua nenda. Kama hutaki rudi duniani, kaa tu malize kwanza, kwa sababu haya mambo ya kugeuka ndio yanatuharibu kwenye maisha yetu. Inatakiwa ukiamua nimeokoka nini? Ni kama ndoa, ukifunga umeifunga. Nisikilize. Adam Haji anasema wakaja na kule kwao kipindi cha watumii ule msumeno wa mafuta, unatumia ule msumeno wa zamani wa kukata hivi. Wakamshika yule kijana, akamwambia mwenzako yuko wapi? Akasema ameenda kujisaidia kule. Alipoonyesha hawakuona, maana yake wangesema pale angemkamata na yeye. Basi akamwambia sasa wewe omba maombi ya mwisho au uikane imani hii, mwisho wako umefika. Akawaambia samahani, namjua kule wanasema Isa bin Maryam, lakini sio huyu tuliye naye. Huyu yetu anaitwa Yesu Kristo Mnazareti. Tusielewane vibaya hapo. Huyu anaitwa Yesu Kristo Mnazareti. Akasema namjua, ameniokoa, amenitoa dhambini, hakika sitalikana jina lake Yesu. Fanyeni mwezavyo. Aliposema hivyo akamwambia Yahe, Yahe, unasema eh? Wakamuonyesha kidogo, unasema kana au tunakata. Sema kateni msikate, jina ni Yesu.
Ameniokoa. Na nikitoka hapa nina uzima wa milele.
Amina.
Wale hawaogopi, wakamshika mkono wakwa, wakaweka msumeno, wakawa wanakata polepole. Unaelewa polepole? Wakiimba nyimbo zao tu. Polepole tu. Na kasida juu. Polepole tu. Wanakata tu polepole. Wanakata. Mkono wa kwanza tape, uchungu. Akamwambia sasa unaweza kukiri? Akasema hapana. Jina ni Yesu. Jina ni Yesu. Kama mmekata, malizieni. Kama mmoja mmeshakata uchungu nilionao na ujua, malizieni kazi yenu. Mimi namjua Yesu Kristo Mnazareti na sitamkana hata mauti yangu. Nikitoka hapa nafika nyumbani kwetu.
Amina.
Kuna watu mnageuka mapema. Vitu vidogo vinawageuza njiani. Vitu vidogo vidogo tu vinawageuza. Ati nini? Alinisema ati nini? Chini. Ati nini? Ndio anasema hilo kanisa halina vyombo. Kosa vyombo kuna kutoka kanisani. Hilo kanisa halina hiki, halina hiki. Wewe, mambo madogo hayawezi kutugeuza kwenye hii safari. Nisikilizeni. Yesu ni bora kuliko vyombo, kuliko muziki, kuliko kanisa, kuliko wingi wa watu. Sawa sawa. Yesu ni bora kuliko kila kitu. Aya, wakamshika mkono wa pili, wakakata, wakaanza, wakakata, wakakata, ukadondoka chini. Unajua hapo inakuwaje? Wakakata, wakifika kwenye ile mchirizi ule mzizi wa damu wa katikati, damu zinatoka kama ng'ombe amechinjwa. Sasa mikono miwili imetolewa yote. Hapa kaambiwa, unaweza kuendelea na hilo jina hata kama ni wewe unajiongeza. Unaendelea nalo tu kwa sababu tayari wameshakata mikono miwili, hata wakikuachia huwezi kwenda hivyo. Si unanielewa kweli? Huwezi kusema sasa naahirisha kwa sababu nimeshanikata. Sasa utaanza unatembea hivi. Hauwezi. Inabidi tu uunge safari uende mbinguni. Kuna wakati inabidi ukifika kwenye kifo unakiamulia hivyo hivyo, ndivyo kilivyo, naenda. Kwa sababu ndio mwisho wangu umefika, basi Bwana ameamua niende. Hakuna haja kuiacha imani kwa sababu nataka ufe sasa hiyo. Unaamua tu ninaenda hivyo nilivyo kwa Bwana wangu Yesu. Tutaonana naye kule. Tamsalimia hata nikiwa na mikono hivi atanisaidia. Huko huko mbele ya safari. Akashikwa mguu, wanakata kwenye nyonga pale katikati hapa. Wakaweka msumeno, wakatanua mguu. Unajua walikuwa wanakataje, wamekoma mpanua hivi. Wakakata mguu. Mguu. Wakamaliza. Damu zikavuja. Wakamwambia, unaweza kaendelea na Yesu? Akamwambia, kateni uliobaki. Yesu ndiye Bwana. Kateni uliobaki. Nitaenda nyumbani kwa baba yangu. Aliyeniokoa namjua. Kuna watu hawajui aliyemuokoa, aliyewaokoa. Hawajui, hawamjui aliyewaokoa. Nisikilize. Alipoenda kwenye mguu wa nne, wakaweka msumeno, wakaushusha, wakakata. Baada ya kukata, wakamwambia unaweza kuongea? Akasema Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baada ya hapa nitakuwa nyumbani. Mbarikiwe kwa kazi njema mlioifanya. Wakashangaa, wakamwacha. Unajua watu wakifikisha hapo hawakutaka kukata kichwa. Wakasema hapa tukiongeza kichwa hata hakuna haja. Tuache tu huyu mtu ameshamaliza huyu. Sasa walipomwacha pale anavuja damu kila mahali. Kila mahali. Ndio wakaondoka wakafika njia nyingine. Adam Haji, hebu nisikize na uniangalie. Ndio akasogea alipo rafiki yake. Akamwangalia, akasema, rafiki yangu. Sema ndio Haji. Unaendeleaje? Sema namshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa lipi? Nashukuru Mungu kwa sababu sijamkana. Akamwambia Haji, Haji, naenda nyumbani. Ungemshangilia Bwana katika hilo. I am going home. Naenda nyumbani. Naomba Adam Haji usije kumwacha Yesu. Naenda nyumbani, utanikuta huko.
Amina.
Alipomaliza akata roho. Adam Haji akamkusanya, akachimba kaburi akamzika. Peke yake, hakuzika na mtu, hakuwa na ibada ya mazishi. Akamfunika akamzika. Ndio akaanza kutoroka kutoka Somali kuja Kenya. Ndio akaja Tanzania. Leo anahubiri Arusha. Hivyo baada ya hapo ndio akamzika na akamaliza. Na yeye hata kusafirisha kutoka Somali kuja Kenya, alikuja kwa jeneza, aliingia kwenye jeneza akajifanya mfu. Ndio akavushwa. Maana alikuwa anatafuta na baba yake, alikuwa shehe mkuu Somali. Na alikuwa ameweka mtandao kila mahali, wanajua kupeleleza. Huyu tukimkuta live au tunachinja. Kwa hivyo akaibidi alaze kwenye jeneza, akawekwa mpaka pamba, akajiikiza kama maiti mpaka alipofika taifa. Na alifika huku imegandia mwilini mpaka waanze kuitoa. Sababu ilikuwa ni miezi anasafiri kwenye gari. Akifika mapolisi anatulia nini, inaenda mpaka anapita. Mpaka alipofika alikuwa imeganda mwilini ile pamba ya maiti. Ni kwa sababu alikuwa anakimbia mauti ya kule ili aje aihubiri injili kwa walio hai. Narudia kusema, Mtu asiikane imani. Hao ndio watu walio imara. Wasiokana imani ni watu imara. Hata wazazi wamwambia hatukutaki kwenye ukoo wetu, ondoka. Anasema sawa baba, nakupenda, mama nakupenda, lakini Yesu zaidi. Muwe na amani, tutaonana tena. Anaondoka, anaweka mzigo. Unanielewa? Hebu angalia hiyo picha. Umeweka mzigo mgongoni, unaondoka kwenu. Kisa wamekataa na imani yako. Hao ndio watu walio imara. Na ndio wahubiri tulionao leo. Ukisikia mtu ametoa ushuhuda wa Injili, ndio wahubiri tulionao leo. Wale ambao wamesimama imara. Sasa nilifukuzwa kwetu, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni waganga, walikuwa ni washirikina, walikuwa ni Waislamu sijui, walikuwa ni Wahindi, walikataa, wakasema hatuna imani kama hii kwenye ukoo wetu, na wakamfukuza. Hao ndio wahubiri unasikia wanatikisa ulimwengu katika Injili ya kweli. Ni kwa sababu hawakuikana ile imani katika yale mambo yaliyotokea. Na ili wewe uwe imara, usikane imani. Usiwe mtu kigeugeu. Amen. Usiwe na kidogo umegeuka, kidogo umegeuka. Kwa nini huji kanisani? Imetokea. Kwa nini siku hizi sikuoni? Imetokea. Kwa nini siku hizi mambo ya Mungu hautaki? Yaani usiwe na sababu za ajabu. Kwa sababu gani? Muda tunaoishi watu walio imara ni wale wasioikana ile njia ya imani. Ni wale wasiokataa hiyo njia. Yes. Ni wangapi wamekiri na wangapi wamekataa imani? Yes, unaweza kupima. Waliokataa imani ni wangapi leo? Na waliokiri ni wangapi? Kwa hivyo unaona zinasawazishana. Huku waliokana ni wengi na walioingia kwenye imani ni wengi. Kwa lugha rahisi kwamba kuna watu wanaakiri, wanaamini Yesu ni Bwana, ni Mwokozi, wanapata amani, wanapata furaha, wanaponywa. Mpaka wengine wanaponywa. Kuna mama mmoja aliponywa mpaka ukimwi. HIV kabisa, ameponywa mzima kabisa. Anapimwa, anaambiwa wewe umeshapona. Tunashangaa Mungu gani huyu? Eti baadaye akarudi kwa wanaume tena. Unafanya vitu gani? Mungu amekuponya mpaka ukimwi, ukarudi kwenye imani, ukaokoka, ukawa umezi vidonge, uko mzima. Alafu na umerudi kwenye uzinzi. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Huwezi kuikana imani kurudia uchafu wakati Mungu amekutetea kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu ambao tunaona leo wamesimama ni watu ambao wazazi walikataa, ndugu walikataa, mume alikataa, mtoto alikataa, watu walisema hatukutambui, ondoka hapa, wakaloga, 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 wakaloga mpaka dawa zikaisha. Hamjasema amen katika eneo hilo. Wakatumia mitambo yote ya kichawi, wakarusha kombora, wakarusha usiku na mchana, wakamaliza. Alafu baadaye mtu anasema kwamba sitaiacha hiyo imani. Hao ndio watu tunawasikia leo. Mwambie mwenzako, na wewe una ushuhuda gani? Mwangalie mwenzako, mwambie wewe una ushuhuda gani? Msijifanye washamba. Mwambie mwenzako wewe una ushuhuda gani? Mama, una ushuhuda gani mama yangu? Unajua kuna watu wamekaa kwenye imani. Mimi nimeokoka, nasali Pentekoste, Yesu ni Bwana, naimba kwaya, naimba na kwaya A na B na C na D. Kuimba kwaya hakuna ushuhuda. Watu waliimba kwaya tangu zamani. Hata walevi wanaimba. Nilishakutana na mlevi mmoja anasema, yaani Yesu Kristo. Na amelewa. Waliimba mpaka walevi. Usituambie kuimba kwaya ni ushuhuda. Kuna kitu lazima ukifanye kwenye maisha yako kionyeshe kwamba huyu mtu hawezi kuikana imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na nafikiri kama kanisani siku hizi hatusikii shuhuda za namna hiyo kwamba nilikuwa karibu kunyongwa nikanusurika. Hizo shuhuda hatusikii. Na sasa tunasema Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amenitetea, nimeolewa, wabaya wangu wamekoma. Hakuna ushuhuda hapa. Jinga tu eti wabaya wako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Walikuwa wanasema sitazaa, nimezaa. Huo ndio ushuhuda unatuambia kanisani. Jamani, haya mambo mbona ya kawaida ya biology, ya kawaida mno. Semea kitu kingine kwamba sasa, yani baada ya hapa nilikuwa nakaribia kufa kwangu. Sasa Bwana amenitoa katika hali hii. Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Yes. Wangapi mnatamani shuhuda kama hizo katika maisha yenu? Wangapi mnatamani shuhuda kama hizo? Na Bwana awaandikie hizi shuhuda. Awasababishe kuwa na hizi shuhuda katika maisha yenu. Mimi ninayezungumza hapa, wazazi walinikataa hata kupeleka chuoni. Wakasema hatupeleki chuoni kwa sababu ya wokovu. Lakini walikuja kunipeleka chuoni wenyewe. Walikataa tena wakanipeleka wenyewe. Na nilipitia wakati mgumu sana kwenye familia. Nikakataliwa, kila kitu kikaenda sivyo. Wakasema hatukutambui Victor kwa namna ulivyoamua. Kama ndio hivi basi. Leo hakuna mtu anafurahia kwetu kama mimi. Wanasema tunampenda Victor kuliko watoto wetu hapa nyumbani. Huyu tunampenda. Nini? Mtumishi wa Bwana aliye hai. Lakini walinikataa sana.
Na hakunikubali kwa jambo lolote kwa sababu ya imani niliyokuwa nimeamua kuifuata.